Mwana wa Mungu unayenisikiliza, ni kuhase sana juu ya jambo hili, ni kuhase sana juu ya jambo hili. Kwa Mungu hatuendi kwa kutafuta mpangilio wa maneno, hatuendi kwa Mungu kwa kutafuta mpangilio wa uongeaji. Tunapofanya vya kimungu tunafanya kulingana na vile Roho wa Mungu anavyokuongoza. Hatufanyi kwa namna za ufundi unaoujua au uliousikia kwa wahubiri fulani. Ili nazidi kuliongelea sana, usitake tufanye kwa picha unayoitaka. Nimekwambia zingatia sana kuangalia nia na dhamira ya huyo mtu anayeongea, alitaka nini, maneno yale yanalenga nini, anataka yafanye nini kwenye maisha yako. Kwa hata unapokwenda kusikiliza mahubiri haya, wewe zingatia sana hilo. Kitakacho kujenga ni yale unayoyasikia, sio mpangilio wa namna nitakavyopangilia. Mimi sio fundi sana wa kupangilia maneno kwa sura na kwa picha ambao pengine ungeipenda, ila mimi naongea kila ambacho Mungu ameruhusu ndani yangu niongee. Kwa hilo lijue, na nikuombe sana yeyote unayenifuatilia, usitafute ufundi wa mpangilio wa sentensi, usitafute ufundi wa mpangilio wa maneno. Jua nia. Wengi wengi wenu tashindwa kukutana na msaada wa Mungu ni kwa sababu ya udhaifu wa fikra na mitazamo, kwamba unataka kusikia kitu ambacho ulikiandalia namna ya unavyotaka kiongelewe. Laiti kila kitu kingetakiwa kuongelewa kwa sura na kwa picha unayoitaka wewe, basi vingi unavyovipenda usingevipenda, kwa sababu vingi unavyovipenda ilikuwa ni utashi na uelewa wa waliofanya kwako, au ukajikuta wewe unapenda kulingana na vile walivyowasilisha kwako. Kwa hatuongei kwa namna unayoitaka, tunaongea kwa namna ambayo tunatakiwa kuongea na tunajua tunachokiongea. Basi hilo lijue sana, mwana wa Mungu. Watu ambao tuliwafungulia mioyo, tuliwaamini, hatukuweka doubt, hatukuweka shaka yoyote, lakini mbele walituumiza sana, walituumiza kwenye maeneo mengi, walituumiza kwenye maeneo ambayo hatukutaraji kwamba wangetumiza kwa sura ile, wangetumiza kwa namna walivyotumiza. Lakini hii ni kwa sababu Biblia ndio iliyosema kwamba alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Ni kwa sababu gani? Ilijua kwamba mwanadamu huwa haaminiki, mwanadamu hubadilika badilika, hugeuka sana, wakati wowote ule aweza kugeuka, kugeuza, yani kuacha njia na kuelekea uelekeo mwingine. Na ndio maana tuko watu tulikuwa ni washenzi sana, tuliaminika kwenye ushenzi, tuliaminika kwenye ubaya, lakini baadaye Kristo akaja akatuokoa, akatugeuza, akatubadilisha, akatuleta kwenye mifumo na kwenye njia zake. Tumekuwa sio wale tena ambao tulikuwa tunafanya mambo ya hovyo, tulikuwa tunafanya vituko, tulikuwa tunaaminika katika ukatili, katika namna nyingi za hovyo. Tumekuwa ni watu wengine wapya. Ni kwa nini? Kwa sababu sisi ni wanadamu ambao tunabadilika siku hata siku. Mwanadamu unaweza ukabadilika kwa namna yoyote ile. Unaweza ukabadilika kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye wema, na unaweza ukabadilika kutoka kwenye wema kwenda kwenye ubaya. Hivi nilivyo mimi leo isiwe ni ndo tiketi ya mimi kujihesabia haki kwamba basi mimi nimefika au mimi basi ninaweza sana, ninafahamu mengi sana kwa Mungu. Bado usiku na mchana naendelea kulia na kumlilia Mungu kwamba Mungu, Uliyenifanya kuwa hivi. Ninaomba endelea kutuliza ufahamu wangu kwako, endelea kunifanya nikujue, maana nipo kwenye ulimwengu ambao unanikabili na mengi, waweza kunigeuza na kunifanya vyovyote ni kinyume na wewe. Naomba Bwana, itakuweje juu ya watu walionisikiliza, juu ya nafsi yangu, juu ya kile nilichokishuhudia mbele zako na mbele za watu wako. Naomba e Mungu nishike, shika moyo wangu, shika ufahamu wangu, shika maisha yangu. E Mungu, naendelea kuomba ili anishike. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ndio iliyosema inakupasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu kwamba yote kwa yote unamhitaji Mungu, unahitaji Mungu, hauhitaji watu, unahitaji Mungu. Kweli watu unawahitaji kwa ajili ya kukusogeza kwa Mungu, kwa ajili ya kupata au kujifunza na kutafuta namna ya kuongeza spidi sana kwa Mungu. Lakini ni watu gani unaowahitaji? Unawahitaji watu walionyoka na kusudi la Mungu, wanaohubiri Injili, wanaohubiri wokovu wa kweli, wanaohubiri Injili ya ukombozi. Kitu ambacho uwe tayari nacho, uwe tayari kunyoshwa, kukemewa na kuonywa. Mimi moja kati ya sababu iliyonifanya nipende imani niliyopo ni baada ya kuchunguza sana maisha ya mwanadamu. Nimeona kabisa wanadamu wengi tunaoendelea katika ulimwengu huu, tunaumia kwenye maeneo mengi, ni kwa sababu tumeshindwa kujisimamia, tumeshindwa kujiwekea mipaka, tumeshindwa kujiwekea utaratibu utakaoweza kutufanya tuwe na nidhamu kwenye maeneo mengi. Hivyo nilipopata habari za baba yangu, kiongozi wangu, juu ya habari ya uhubiri wake, maneno yake, lakini nikawa najaribu kufuatilia maelekezo yake, usimamiaji wake, ukosoaji wake, nikasema kwa kweli, kwa hapa nilipo namhitaji mtu mhubiri wa sura hii, kwa sababu nikitoka nje ya mhubiri wa sura kama hii, bado maisha yangu hayako salama, kwa sababu kinachokuvuruga na kinachokutesa ni uholela. Kinachokufanya upitie wakati mwingi mgumu ni kutokuwa na nidhamu kwenye maeneo mengi ambayo itakiwa uwe na nidhamu, ni kutokuwa na mipaka, ni kuruhusu kuingiliana na kila aina ya tabia, ni kuruhusu kila kitu kinachoshangiliwa nje na wewe ukishangilie, wanavyoamini wengine na wewe ndio hivyo hivyo. Yaani huna mwelekeo ulionyoka kwa Mungu wako ili aweze kujihusisha na maisha yako, lakini ili we mwenyewe upate kusema ninacho kitu cha kujivunia kwa Mungu, kwa sababu mimi huwa nafanya ibada kwa utaratibu. Huna. Sasa kile ndicho kinachokufanya wewe upitie kwenye nyakati nyingi ngumu ambazo hazifai. Kwa hiyo mimi nilisema hata siku nao kwenda kujitambulisha kwenye imani niliyopo kwa mara ya kwanza, nikawaambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kimenivuta mimi ile slogani yenu kukemea au kunikemea popote pale ninapofanya ubaya au uovu wa aina yoyote, ninapofanya jambo lolote lile lisilopendeza kwenye maisha yangu na kwa maisha ya watu wengine, ukanikemea hadharani. Nikamwambia mimi kwa hapo niko tayari. Kwa nini? Niliona kabisa kwamba viko vitu hata nilipokuwa mtoto niliogopa kuvifanya kwa sababu kulikuwa na kiboko, kwa sababu kulikuwa na watu ambao watanikemea kwamba kile kibaya. Lakini nilipokuja kuishi kwenye uhuru wangu nikagundua kwamba vitu vingi navifanya kwa sababu najua hakuna atakayeniadhibu nikikosea, hakuna atakayesema lolote hata nikikosea, ila tu najua tu ni maisha yangu mwenyewe, ni tabia zangu. Kwa hiyo ile ilinifanya niishi kwenye namna nyingi za maumivu. Lakini ikiwa ametokea mhubiri ambaye akasema yuko tayari kuyasimamia maisha yangu, kuninyoosha, lakini babangu mimi nampongeza sana, amepiga hatua sana, kwa sababu yeye anakuambia tunakukabili kwa nguvu zote. Hata makofi tutakupiga wakati mwingine tutapotaka kurejesha kwenye njia. Ni kweli kinachotutesa tulio wengi na kinachotutesa walio wengi ni kwa sababu wanaishi vile wanavyotaka, wanaishi vile wanavyojisikia, wanaishi vile vinavyowatuma kwenye fahamu zao. Lakini kama utakutana na mtu Sahihi, mtu ambaye atakuongoza kuishi maisha ya haki na ya utu wema. Naamini kabisa hutokaa kwenye eneo hilo uliopo, hutokaa ukilia sana kwenye eneo unalolia kwa muda mrefu hapo kwa sura hiyo. Nilimpenda baba kwa sababu aliniahidi kunisimamia, aliniahidi kunikemea, aliniahidi kunipiga kwenye maeneo nitakayokuwa sifanyi kwa utaratibu na maelekezo anayoyatoa. Na kwa namna hiyo na kwa faida hiyo au kwa maelekezo hayo na kwa njia hiyo, nimekuwa na namna nyingi za kujifurahia na kujiona ni mtu mwingine siku hata siku, kwa utaratibu niliowekewa na kiongozi wangu, kwa utaratibu niliowekewa na mchungaji wangu. Hizi nyakati ni nyakati ambazo sasa niendelee na somo kwamba ni nyakati ambazo watu hatuhitaji kusikia maneno makali. Ni nyakati ambazo ukiongea ukweli kama ulivyo, utasikia sauti nyingi zikikwambia huna hekima. Huna hekima. Kwa nini? Kwa sababu huwa watu tunataka kusikia mtu akikusifia, unataka kusikia mtu akielezea wema wako au uzuri wa yale unayoyafanya, asiseme mabaya wa yale unayoyafanya. Na ndio maana unaweza ukaona hata viongozi wetu, ukipongeza juu ya habari fulani, ukipongeza juu ya mambo fulani, wewe utatafutiwa hata nafasi fulani. Na ndio maana kuna siku moja nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja nikasema, kwa ulimwengu tulionao sasa hivi, biashara inayolipa zaidi sasa hivi ni uchawa. Yaani ni ile namna ya kusifia kila jambo linalofanywa na mtawala au na kiongozi au na mtu yoyote mwenye nafasi fulani. Yaani wewe ukiwa unasifia sifia, tunasifia sifia, hiyo ni biashara ambayo inalipa sana. Na ndio maana wako watu wengi sana sasa hivi wameona njia nyepesi ya wao kuweza kuishi salama sana ni kusifia sifia kila linaloendelea. Liwe baya, wewe litafutie sifa njema, liundie kazengwe kokote lionekane jema. Lakini ukionekana unakosoa, basi unahatarisha maisha yako, unahatarisha uhai wako. Yani bado itainuka sheria na kukwambia kwamba unakiuka misingi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kifungu fulani, unakosea, umekiuka utaratibu. Lakini kwenye kusifia pale havitafutagi vifungu vya sheria kwamba vinavyosema usisifie uongo, hivyo havipo, huwa havipogi kwenye sheria. Lakini mimi ninaamini hata hizi sheria zetu zilikuwa zinatungwa ili kuleta usawa, zilikuwa zinawekwa ili zitulete kwenye uhalisia wa utu wema na namna iliyo njema ambayo itafaa kwa kila mwanadamu. Kuna wakati wengine nasemaga sana, ogopa sana mtu au watu wanaoendesha mambo kwa mujibu, watu wanaoendesha mambo kwa mujibu au kitu kiitwacho mujibu. Kwa sehemu kubwa kile kitu kimekaa kishetani, kimekaa kikatili, kwa sababu kile kitu kwa mujibu au neno kwa mujibu ni kitu ambacho hakitaki kujua uhalisia wa mambo vile yalivyo, kinataka tu kuangalia kifungu fulani kinasemaje kwa mujibu wa kifungu fulani, si kwa mujibu wa namna tulivyolichunguza kwa mujibu wa kifungu fulani na kwa taarifa tuliyoipata kwa fulani, hii kesi tunaihukumu hivi na imepita, na hakuna wa kupinga, hakuna wa kukanushwa. Na ndio maana wako watu wako magerezani. Ninaamini hata nyinyi serikali mnajua si kweli kwamba wote walioko magerezani wanatia au wana makosa kuliko walioko uraiani. Hapana, wako watu wamefungwa kwa hila, wako watu wamefungwa kwa namna tu ambazo pengine walikuwa wanatetea haki zao za msingi, lakini kwa sababu kwa mujibu, kwa kitu kiitwacho mujibu, walikosa namna ya kujieleza walivyotakiwa kujieleza ili ule mujibu uweze kuelewa. Basi wakahukumiwa, wakapewa kesi, na kweli kesi zikawageukia. Na ndio maana wakati mwingi katika ulimwengu tunaoendelea tunaona saizi kasi ya uharibifu inazidi kuongezeka sana, na watu wanafanyiwa vitu vibaya, lakini anashindwa akimbilia wapi, kwa sababu anajua hata atakapoenda huko mahakamani anaangalia aliyempeleka huko ni nani, ana nafasi kiwango gani. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, hata wewe unayejiona una haki, una nguvu aidha ya sheria, aidha ya namna yoyote ile, mimi nikwambie tu mwana wa Mungu unayenisikiliza ya kwamba hata wewe hauna nguvu kihivyo. Bado hata wewe hauko salama kwa sura na kwa picha ya vile unavyofanya. Kwa hiyo ni vyema sana ukawa na namna nyingi ya kutafuta utu, kuwa na utu, kuwa mwema, kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu wako, lakini sana hasa kwa nyakati hizi ambazo utu wa mtu umezidi kuondolewa kwa mwanadamu siku hata siku. Utu wa mtu umezidi kuporomoka, upendo wa wengi unazidi kupoa. Mimi nakwambia mwana wa Mungu unayenitazama, ukweli ni kwamba bado tuna wakati mgumu sana sasa, bado hatuko salama hapa tulipo. Hivyo unamhitaji Mungu ili uweze kupona, unamhitaji Mungu ili aweze kuingilia kati. Peke yako hutaweza, mwana wa Mungu, hutaweza, hautoweza kamwe. Mimi najua, mimi ninafahamu, niko kanisani, niko kwenye nyumba za ibada, nimejifunza mengi kwa kuwepo ibadani. Asante Baba, asante mhubiri wangu, asante kiongozi wangu ambaye umeniletea mfumo wa ibada ambao ibada ambazo zinasema na maisha yangu, ambao sisubiri mpaka nisikie mtu anasema. Bado nina muda mwingi hata ninapokuwepo peke yangu, ibada unazonifanyisha kiongozi wangu zimekuwa zikisema na mimi. Leo hii ninasema haya si kwa sababu nimetumwa na kiongozi, nasema haya si kwa sababu ya kiongozi wangu, nasema haya kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kwenye maisha yangu, na ni uwezo na ni namna ya ibada ninazozifanya. Basi nazidi kusema sana, Baba yangu, endelea kulea, endelea kutusaidia. Sante Mungu hata kwa kupunguza zoruba iliyopita sana hapa katikati. Ingawaje bado pia tunaendelea, naamini kwamba haitoishia pale tulipofika, tulipopita. Maana bado ikiwa tu uovu bado unaendelea duniani, hatuwezi tukasema tuko salama, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimeletea shida sana kwenye maisha yako ni namna ya kutangaza wema wako, ni namna ya kuokoa watu, ni namna ya kuwahubiria watu, ni namna ulivyoweza kukosoa watu, kuambia watu wasifanye mabaya. Sasa kwa mantiki hiyo inaashiria kabisa kwamba bado hatujavuka sana, ili madamu bado maisha yanaendelea, bado hatujavuka na bado tutaendelea kupitia mengi sana. Huenda hata sisi sasa tulioko nyuma yako tutaanza kutazama kwa jicho na kwa namna nyingine, lakini potelea pote, kwa sababu bado tulichokipata kwenye wokovu na kwenye imani hizi basi ni kikubwa kuliko kile chochote tutakachokipoteza tena kwenye maisha yetu, iwe ni uhai, iwe ni familia zetu, iwe ni namna yoyote tutakayoweza kupoteza vyovyote vile.
Bado tunaona tulichokutana nacho kwa Mungu ni kikubwa na kina thamani kuliko chochote ambacho tungeweza kukilinda ili kisije kikapotea. Basi kama ni kitu ambacho nitaweza kukilinda sana kwenye maisha yangu, ni wokovu niliopata, ni neema ya wokovu niliyoipata. Basi wokovu huu ndio nitakaoulinda sana kwenye maisha yangu yote. Hiki ndio kitu pekee, maana ndio silaha pekee ambacho chaweza kunifanya niwe na mwisho wenye heshima kuliko misho mingine yoyote ile. Mwokozi Mungu wa neema, endelea kufungua ufahamu na akili zangu. Lakini kabla sijamaliza, acha nisome na kitabu hiki Timotheo wa pili 3, kuanzia ile sura ya kwanza mpaka 5. Timotheo wa pili 3. Nisome kitabu hiki pia kinasema nini? Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Naomba kwanza nifafanue kidogo, ndipo nitaendelea tena. Wasingiziaji, naambia nyakati za mwisho, naambia nyakati za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari sana, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wasiotaka kufanya suluhu. Ni kweli wako watu ambao wanasema kwamba, yani ambao wanajiapiza kwamba mimi nitasamehe wote ila fulani sitokaa na msamehe mpaka na kwenda kaburini. Yani mtu anajiapiza kwa namna hii. Mtu wa Mungu, utakwenda mbingu ya nani? Itakusaidia nini ukafa na huyo mtu? Kweli unajiapiza kwamba huwezi ukamsamehe, utokaa ukasamehe kamwe kulingana na kile alichokufanyia. Je, kwa kumweka huyo moyoni inakusaidia nini? Ni bora ungeachilia ili nafsi yako ipate kupumzika ile baada ya tabu yako. Maana hakuna chochote utakachoambulia hata ukimng'ang'ania huyo mtu, hata usipomsamehe. Kama yeye atakuwa ametubu kwako kwa nia ya dhati na amemaanisha, wewe ndo una hasara, wewe ndo una hasara. Kwa hiyo jifunze kuachilia mambo, fanya suluhu na watu, lakini nyakati za hatari ni hizi tulizo nazo. Pendo wa wengi wengi kupozwa sasa. Sasa kama nilivyotolea mifano ya baadhi ya watu ambao wameshiji kuondoa utu wa watu kwenye maisha yao. Kwa hiyo nyakati za mwisho, nyakati hizo zijazo au tulizo nazo kwa wakati huu sana, ni nyakati ambazo zilitabiriwa kwenye Biblia, zilisemwa, maana watu takuwa wakipenda fedha, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Leo hii unasikia watoto wanavyojibizana na wazazi wao, kitoto kimebebwa na mama huyo, mama amekiweka kwenye tumbo lake kwa uchungu, amekizaa kwa uchungu, bado kimekuwa kitoto, amekinyonyesha kwa tabu nyingi. Kilipojisikia vibaya, mama alishindwa kulala, alikosa usingizi, alifuta suluhu usiku na mchana, akiangalia, akitafuta namna ya kuona tu ni namna gani mwanangu ataendelea vyema. Lakini kitoto hicho hicho kimepevuka kidogo tu, kimefikia umri fulani hivi, kikakamatwa na pepo la ngono, basi akiambiliki, akisikiki, kinadiriki hata kunyenyua kinywa chake. Kama ni kijana anaambia, bi mkubwa usinizingue bwana, bi mkubwa nao cheo yako umekuwa mnoko sana, umezidi. Yani Unaona, ni vitu ambavyo vinaumiza kama mzazi, kwa sababu ukufikiri huyu mtoto uliokuwa unambembeleza, uliokuwa unahangaika naye, ulikuwa ulali kwa ajili yake, siku moja angekuja kutolea maneno magumu na maneno ya dharau, ya kashfa kwa sura hiyo. Lakini viko vibinti navyo vimeota mapembe, yameota mkia, haviambiliki. Utasikie mama, mama, mama anajaribu kujielezea hivi, unajua kwamba mimi ni mama yako. Kinajaribu kuinua sauti kusema mama, mama, kwani kitu gani? Hata mimi mwenyewe pia nitakuwa mama tu, na ungechelewa kidogo tu hata mimi ningekuzaa. Unaona, ni maneno ya kalaa, ni maneno ambayo hayana mvuto, lakini hizi zote ni nyakati ambazo zilisemwa kwenye kitabu hiki cha Biblia. Kwa hiyo hata mzazi unapoona haya yanaendelea sana kwako, acha kulani na kutamka maneno mengi sana laana. Endelea tu kumrejea Mungu, kutafuta mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu nakwambia ule ukweli, mwana wa Mungu, hawa watu pia hawaharibiki tu kwa sababu ya ulimwengu kuwaharibu, wanaharibika pia kwa sababu ya sisi wazazi pia mienendo yetu haijawa mizuri mbele za Mungu, lakini wakati mwingine tunawaharibu kwa sisi wazazi wenyewe kupigwa upofu na shetani. Kuna wakati tunaishi tunawapenda watoto wetu, tunawatetea hata katika mazingira ambayo tulipaswa kuwakemea, lakini ukisikia mtoto wako akikemewa na jirani, akikemewa na mtu, basi uja juu na kuona kwamba anaonewa, kwa nini amfanyie hivi mwanangu? Kwani sasa hii yote inachangia. Sasa yote haya yanachangia kulikamilisha kusudi la nyakati za mwisho. Ni kweli imeandikwa kwenye Biblia, ni kweli lazima yatimie haya yote na tuyaone, lakini ni vyema wakati linatimia wewe ungekuwa unatafuta kuondoka kwenye hilo. Baba yangu Alex, mtumishi wa Mungu kutoka Songea, mchungaji wangu, aliwahi kusema kwamba ni kweli ziko nyakati ambazo hatuna budi kukutana nazo, lakini omba usio wewe ndo unapatikana kwenye sifa hizo. Yaani kuna mazingira ambayo kwa sehemu kubwa tutaishi kwa namna ambayo haitavutia, haitopendeza wengi, itakwaza wengi. Lakini cha kuzingatia sana, cha kuzingatia sana, omba usiwe ni wewe ndio unakwaza wengi. Kama ni mzazi, basi omba usiwe ni wewe mwenye mzazi mwenye kauli chafu, mzazi mwenye kutetea sana hata ujinga, ukiamini kwamba unampenda mwanao. Watu wengi tumetegwa kupitia upendo wetu kwa watoto wetu, kwa watu tunaowapenda. Hapo adui pia amejikita sana kwenye eneo hilo na amekuwa akituumiza na kutuharibu sana kwenye maeneo kama hayo. Lakini bado nizidi tu kukuasa kwamba hapana, amka toka usingizini, tafuta suluhisho la kudumu na Mungu, wewe na Mungu wako, kwa maana bado maisha yako ni bora sana kuliko chochote unachokipigania na kukitetea. Ni tuzidi sana kunyenyekea kwa Mungu, kwa maana usalama wetu na wa familia zetu na maisha yetu na watoto wetu bado unatuhitaji sana sisi kama wazazi. Mwana wa Mungu unayenitazama, nimezidi kukusomea maandiko haya ili tu lengo uzidi kujua ni namna gani utaweza kuendelea na Mungu. Lakini acha nimalizie tena maandiko haya kwamba some ile ile Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Sasa naendelea. Wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Yaani kuna baadhi watu mna hasira, mna hasira, naambia, yani mpaka mwingine anaambia mimi yani mwingine unafika tu unajituma, mimi hizi hasira nimelisi kwa baba yangu, mimi hizi nimelisi kwa bibi yangu, mimi nimelisi kwa babu yangu. Umelisi uchawi, hujalisi kitu chema wewe. Umelisi uchawi, kwa sababu hii Biblia ndio iliyosema msiwe na hasira vifuani mwenu, kwa maana hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Sasa kama wewe unasema umelisi upumbavu, sasa sijajua yani una lengo gani sana, una nia gani?
Sababu unajisifia kitu ambacho hakiwezi kikakuvusha wala kukusaidia kwenye eneo lolote lile. Kwa hiyo hutaki kufanya suluhu wewe. Mimi nikisema nimesema. Mimi nikimkataa mtu ndo nimemkataa. Yaani mimi sirudi nyuma. Yaani mwenye mifumo hiyo ni shetani tu ndio ana mifumo hiyo, lakini Mungu hayuko hivyo. Laiti Mungu angekuwa ni mtu wa kutukatia tamaa kwa sura na kwa picha ya vile wewe mwanadamu unavyokata tamaa, basi sidhani kama kuna yeyote ambaye angeonekana kwenye uso wake mpaka sasa. Huenda hata mimi ninayeongea mbele yako sasa usingekuwa unaniona tena ninapata hata muda wa kusema maneno haya, maana ningekuwa nimeshafyekelewa mbali siku nyingi sana, sababu ziko nyakati nyingi ambazo nilimkwaza Mungu, ziko nyakati nyingi ambazo nilifanya vibaya kwa Mungu, lakini Mungu asiyemkatia tamaa mtu alinirehemu pindi tu nilipomrejea na kunifanya hivi ninavyoendelea leo. Lakini bado najaribu kufikiri sana juu ya watu ambao naishi nao. Wako watu ambao niliwahi kuwakwaza kwa namna yoyote ile, kwa mazingira yoyote yale, niliwahi kuwakwaza, nilifanya vibaya kwao, lakini bado mpaka sasa wanaendelea kunichukulia kama ni mtu wao. Hata kama kwa kipindi kile walitamka maneno magumu na makali, lakini hawakunikatia tamaa, kwa sababu sina uhakika kwamba mimi niko hivi nilivyo tu, kwamba watu wote ninaoishi nao nilifanya mazuri kwao au nilifanya vizuri kwao. Wako watu mpaka sasa hata wanaponitazama, hata kwenye video zangu wanajaribu kuona kwamba ni hili jamaa hili basi tu. Siamini kama ndo hili ninalohubiri saizi leo hapa. Siamini kama ndo hili ninaloongea hapa. Yaani hili jamaa, yaani hili jamaa. Lakini Mungu wetu asiyetufanya kuwa mawindo, anayetuwazia mema usiku na mchana, yeye hubadili hali ya mambo yasiwe vile yanavyochukuliwa na vile yanavyotazamwa na watu wengi. Na ndio maana naona hata kwenye Biblia wako watu ambao walikuwa makatili, watu ambao hawakuelewa chochote kuhusu Mungu, lakini Mungu alipotaka kuwatumia bado waligeuka, waligeuza nia zao na mitazamo yao, pamoja na kwamba walitoka kwenye maeneo ambao walikuwa na heshima kubwa, wakiwemo wakina Paulo aliyeitwa Sauli. Wote hao ni watu ambao walikuwa na heshima zao, walikuwa na kazi nzuri ambazo walikuwa wanaheshimika. Kila mara walikuwa wanaogopeka kwa namna walivyokuwa wakifanya, namna walivyokuwa wakitisha. Lakini baadaye Mungu alipowahitaji aliwageuza na kuonyesha ukubwa na madhara wa yale aliyokuwa akiendelea nayo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, endelea kumlilia Mungu na wewe aweza kukutoa mahala ulipo. Hatusimami kwa akili zetu, hatusimami kwa sababu tunaweza. Tunasimama kwa sababu uko msaada wake unaotusaidia kusimama kwa namna ya ajabu. Yeye pekee ndiye mwenye kutuwezesha. Zaidi tu ni wewe kuongeza bidii na kutafuta uso wake kwa bidii, kama maandiko asemavyo kwamba utafuteni uso wake kwa bidii naye mtamwona. Basi acha niendelee tena kumalizia ili andiko. Naambia wasaliti, wasaliti kwenye 4 hapa naambia wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Lakini 5 naambia wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Lakini nakuasa pia kwamba ukiwaona watu wa sura hiyo wanaokana nguvu za Mungu, yani wasiofanya mapenzi ya Mungu, jiepushe nao. Huwa kuna baadhi ya watu mnasema walokole, nyinyi mnapenda sana kujifanya, nyinyi ndo mnajua sana, nyinyi ndo watakatifu sana. Sio kwamba tunajifanya, tunafuata maagizo, kwa sababu kama tu wewe njia zako ni za ovyo, hata kama ulikuwa ni rafiki yangu kabla, ikabidi nikuepuke, kwa sababu huko nilikotoka nimeshajua kuna madhara. Sasa kitendo cha kuendelea kukaa tena na wewe tuendelee kujadili yale, sitokuwa na kitu ambacho nimekifanya tena kwenye maisha yangu, kwa sababu bado kule kutaendelea kunivuta, na Mungu huwa achangamani, na ndio maana anasema heri uwe moto au uwe baridi, yani kulikoni kuwa na namna nyingi, unaambiwa utatapikwa mara huku kwenye kujadili umbea, kwenye kujadili watu vibaya huko, na kwenye kusema watu vizuri huko.
J Mwakonye.
Sasa unakuwa hueleweki wewe, unakuwa Hatukuelewi shauku na nia yako ni nini. Sasa yote haya ni namna tu ya kutaka kulikamilisha kusudi lake yeye Mungu aliyetufanya au aliyezifanya mbingu na nchi ambavyo ni mali yake yeye. Basi tunazidi kukumbushana juu ya haya yote, lengo ni kujengana. Hakuna ambaye aweza kusema amefika, wote tunatafuta kufika. Napambana ili nipate kufika, napiga mbio si kama mtu asitaye, ila napiga mbio nikitamani kufika. Si kila wakati napotaka kusimama na kusudi la Mungu utasimama, utakutana na msaada ule wa kile unachokitaka. Lakini zaidi sana jua tu kwamba Mungu ndo kila kitu. Mungu aweza kufanya chochote kitu juu ya maisha yako na maisha ya watu wengine kupitia wewe. Basi neema ya Mungu iwe pamoja nawe na izidi kukufunika saa na majira kama haya. Amen.